Namna gani unaweza ukampa mwanamke utulivu katika mahusiano na namna gani mwanaume anaweza akapata utulivu katika mahusiano. Hilo ndio somo utakalojifunza leo. Mahusiano mengi yamekosa utulivu. Watu wengi wapo katika mahusiano ambayo yana vuguvugu ama yanafuka moshi, yana moto. Yaani mahusiano yamekuwa ni eneo la kuvumiliana, sio eneo la kupendana ama kufurahi ama kuwa na amani. Ili kudumu katika mahusiano basi inabidi ngumi zirushwe hapo, vita, yani ukomae, umefumania, umesamehe, umefumaniwa, umesamehewa, umepigwa, hujajibiwa message, hujajibiwa nini, vitu vimeenda, hujaheshimiwa, yani imekuwa uvumilie vitu vingi sana ndio uweze kuseto katika mahusiano ama kudumu katika mahusiano. Sasa leo nataka nikusaidie uijue amani ya mahusiano. Amani yoyote katika mahusiano, ili ipatikane amani na furaha, ni lazima ujue amani ya mwanamke ipo wapi na amani ya mwanaume ipo wapi. Amani ya mwanamke katika mahusiano ni matunzo ama ni fedha. Tuseme matunzo ni fedha, ni pesa. Wapo wanawake wanaweza wakaniambia mapenzi sio pesa, ama wakakataa kwamba sio lazima uwe na pesa, mbona mimi kwangu ana pesa na nipo naye. Mimi naongea katika asili kabisa. Amani ya mwanamke itapatikana kwenye fedha ama kwenye pale mwanzo nilisema kwenye matunzo. Mfanye asijisikie kupungukiwa. Hapo mwanamke atakuwa mtulivu sana. Na utaweza kuniamini nikikwambia wanawake wengi wanavumilia katika zile ndoa ambazo ama katika mahusiano ambayo wanahudumiwa, hata kama wanafanyiwa machafu. Lakini kama humuhudumii na ukamfanyia machafu, mwanamke avumilii, huwaga anaondoka. Wewe utakuwa shahidi yangu. Wenyewe wanasema bora ulie kwenye Lamborghini kuliko ulie kwenye daladala. Bora ulie kwenye Mercedes Benz kuliko ulie kwenye baisikeli. Kwa hiyo mwanamke anaweza akamchukia mwanaume akakosa kuishi kwa amani na furaha kwake, lakini huduma itamfanya abakie. Na atabakia kwa namna yoyote ile. Anaweza akasema oh, nasubiri nipate biashara yangu, nikikaa vizuri na muache huyu. You see? Bado anafikiri kwamba mpaka akikaa vizuri ndio amwache huyu. Kwamba fedha ama mahitaji yake yanamfanya abakie katika mahusiano. Kwa hiyo hii inaweza ikatafasiriwa vibaya, lakini nikwambie ukweli, fedha ni utulivu wa mwanamke. Mwanaume utakapotaka kutafuta heshima ama mwanamke wa kukutii, usianze kutafuta mwanamke, anza kutafuta fedha, tafuta kazi nzuri ya kufanya, tafuta hela.